Kwingineko, mbunge wa Nyali Mohamed Ali ameitaka idara ya upelelezi kuchunguza familia ya gavana wa Mombasa Hassan Joho kwa madai ya kupewa biashara ya kusafirisha mizigo kutoka Mombasa hadi Nairobi. Madai haya yanaibua malalamiko miongoni mwa wadau katika sekta ya uchukuzi ambao wamekuwa wakipinga mpango wa serikali kusafirisha mizigo kwa kutumia reli ya SGR.
Reli ya kisasa husafirisha zaidi ya makasha 1000 kwa siku kutoka halmashauri ya bandari nchini hadi bandari kavu jijini Nairobi. Joto hili lilipigwa vita na viongozi kutoka pwani, lakini kubadili nia kwa wengi sasa kumezua maswali mengi. Kulingana na mbunge wa Nyali Mohamed Ali, kimya hicho kimechangiwa na familia ya gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kupewa biashara ya kusafirisha mizigo kutoka Mombasa hadi Nairobi.
Zamani wakitafuta kura walikuwa wakiwaambia bandari ya Mombasa inataka kupelekwa Naivasha, Nairobi. Sasa wamepewa Nairobi na Naivasha, mizigo yao inapita. Wafanyibiashara wa transporters wanakosa biashara kwa sababu wao ndio wamepewa, wananyamaza.
Madereva wa trela, wafanyikazi katika sekta ya usafirishaji shehena wamekuwa wakilalamika na kuitaka serikali kuipa reli ya kisasa ushindani sawa na wao. Na sasa mbunge wa Nyali Mohamed Ali anamlaumu gavana Ali Hassan Joho kwa masahibu wanayopitia.
And we want you to take action against Mombasa governor's family. Hatutakubali maskini waumie kwa sababu ya biashara ya transporters. Hatutakubali kudhulumiwa. Yeye ndio alikuwa katika mstari wa kwanza kupiga kelele na kusema bandari inahamishwa, kumbe alikuwa anatuhamisha yeye, anatuuza Nairobi na Naivasha.
Akiongea katika hafla ya ufunguzi wa shule ya msingi ya Penrose, kaunti ya Mombasa, Ali ameitaka idara ya mahakama kusimama kidete na kutetea mnyonge, akisema upinzani umezimwa.
Watu wote wameingia mahali moja, wanakula kulingana na urefu wa kamba wake kila mtu. Kwa hivyo judiciary, tafadhali kuweni macho ya watu wa Jamhuri ya Kenya.
Kaunti ya Mombasa imeathirika pakubwa kutokana na kupungua kwa biashara zinazoambatana na halmashauri ya bandari. Pendekezo la serikali kupitia Waziri James Macharia kuwa shehena au makasha yote kubebwa kuelekea Nairobi na sehemu mbalimbali likiendelea kuzua wasiwasi licha ya kusimamishwa kwa muda. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.